Si kila jaribu unahitaji kugombana na shetani. Unahitaji kurudi kwa Mungu na kusema, Mungu, yale majaribu ambayo hayako kwenye ratiba ulionipangia yakae mbali, kwa sababu kuna mengine yatakusumbua tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna wakati unaweza ukapita kwenye barabara ya vumbi, kwa sababu ni lazima upite kwenye barabara ya vumbi kwa mahali unakoelekea. Lakini kuna mahali pengine unaweza ukakwepa barabara ya vumbi kama kuna barabara ya lami. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inategemea ulazima na umuhimu wa kupita barabara unayopita, na Mungu ndiye anayeamua. Mnamkumbuka Yesu alipomwambia Petro, Petro, shetani amewataka kuwapepeta kama ngano, lakini nimekuombea imani yako isitindike. Utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Kwa lugha nyingine, ukienda kwenye masuala ya kisheria, ameenda kuomba kibali kwa Mungu. Ninaomba niwajaribu wanafunzi wa Yesu, na Mungu kampa kibali. Yesu akaamua kuomba, hakuombea kila mtu, alimwombea Petro. Kibali kimetolewa kwa wanafunzi wote kupepetwa kama ngano. Nani anawapepeta? Shetani. Yesu kaamua kumwombea Petro. Utakapoongoka, kwa hiyo inamaanisha atafika mahali atahitaji tena arudi kwa Mungu. Kwa hiyo unaweza ukaona kilichokuwa kimewekwa pale. Nataka nizungumze uweze kuelewa kwamba kuna majaribu ambayo shetani anaenda kubagain kwa Mungu. Ninaomba huyu mtu nimpitishe kwenye mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Mnamkumbuka Ayubu? Ni wasomaji wa Biblia. Ayubu alikuwa analindwa mpaka kuku wake wanalindwa na mbuzi na kondoo na mashamba yake yanalindwa. Yeye mwenyewe analindwa na familia yake inalindwa. Lakini unaweza ukatizama yale mazungumzo yaliyokuwepo kati ya Mungu na shetani, na Mungu akijivunia habari za Ayubu, mtu wangu yuko huko, ni mcha Mungu, hakuna mwingine namna hiyo katika eneo lote analopita. Sasa mimi nimepita, unafikiri huyu mtu ana hofu ya Mungu kwa ajili ya kitu chochote? Ni kwa sababu ya vitu unavyomfanyia, unamlinda. Nimetizama, nimeenda kwenye kuku, nimeona zinalindwa. Nimeona anafuga sungura zinalindwa. Nimeona maua yake yanalindwa. Ninaona majani yake ni mazuri, nimejaribu kupitisha mchwa, hata mchwa awali. Ndio maana anakupenda, anakuwa na hofu. Wewe ondoa huo ulinzi kidogo, tupime imani yake. Hakuna kitu kibaya kama mtu anaangalia imani ulio nayo imesimama katika kile Mungu anachokufanyia. Hamjanisikia? Ayubu alikuwa anampenda Mungu na wana ushirikiano. Shetani anamwambia Mungu hakupendi bure, akiomba unampa, watoto wake unawatetea, unawasaidia, kwenye mitihani anafaulu hata kama ni migumu, unamlindia kila kitu, biashara zake nzuri. Kwa nini asikupende? Mnyang'anye tuone kama imani yake ipo vizuri. Ni kama vile Mungu anajaribiwa yeye mwenyewe sasa. Akasema okay, mimi nakupa kibali, tuone kama atafeli huu mtihani. Vikaanza vindumbwe ndumbwe sasa, watoto wanakufa, alafu mfanyakazi mmoja anapeleka habari. Vikafuatiliwa, vikafuatiliwa, vikafuatiliwa vingi, mpaka mwili wake, mpaka mke wake, na bado akasurvive, akasimama. Kwa sababu unajua uhusiano wetu na Mungu hautegemei vitu anavyotupa. Unategemea upendo Mungu aliyouachilia pale msalabani na upendo ambao sisi tunauachilia kwake bila kujali kama tuna vitu au hatuna.